Watazamaji wetu wa Mulap Farm, channel yetu ya Mulap Farm, karibuni sana. Mimi ni director wenu Dennis na leo tupo Moshi. Nimekuja Moshi, wafugaji wa Moshi, tumewaletea bidhaa yetu ya chakula ya wanyama. Tumewaletea mpumba, tunaletea machanganyiko ya nafaka. Tunaleta mashudu alizeti, chochote ambacho kinachanganywa katika chakula cha wanyama, nguruwe, mbuzi, ng'ombe tumeleta. Na hili ni duka letu, naweza kuonyesha duka letu. Ndio mzigo tumeuweka tayari kama unavyoona. Tumeweka gunia zetu zipo hapo nyingi na nyingine ziko nyuma, tunaweza kuwaonesha. Lakini tunataka kuwakaribisha wafugaji wote ambao wapo kanda hii kuanzia Manyara, si ndio? Babati, Moshi, Arusha, njia panda ya Hai, karibuni sana. Boma Road tupo hapa, watu wa Boma, watu wa Sadara tuko hapa. So karibuni sana, tutengeneze hela. Na Mulap Farm tuko hapa, tutaonesha formula jinsi ya kuchanganya chakula cha nguruwe, tutaonesha formula jinsi ya kuchanganya chakula cha mifugo kwa kila stage. Kwa wale wote ambao wanafuga nguruwe, kama mnavyojua Mulap Farm tumeingia Moshi. Watu walikuwa wanasubiria sana tutengeneze branch au tuwe na ofisi sehemu mbalimbali. Kwa hiyo sasa tuko Moshi, ni rahisi wewe kupata nguruwe wetu, ni rahisi kupata taarifa zetu. Tembelea duka letu liko Moshi na tuko barabara ya pale kama unavyoona imeandikwa Chunya, na tupo katika soko la Mbuyuni, sehemu ambayo wanauza malighafi za wanyama. Malighafi za wanyama ndio tupo tunauza, tunafanya biashara hiyo. Kwa hiyo kama uko Moshi, uko Arusha, Manyara, Babati, ndio? Karibuni sana, karibuni sana Boma, karibuni sana. Tutawafundisha michanganyiko ya wanyama. Tutawafundisha michanganyiko ya wanyama kuanzia mchanganyiko wa nasema chakula cha kwanza, chakula cha wina, chakula cha grower na chakula cha finisher. Tutakuja kuwafundisha. Sisi ni wataalamu wa nguruwe na Mulap Farm tumekuja hapa. Director Dennis niko hapa, niko Arusha kama unavyoniona. Swali chafu nini, sababu ya nini? Ya kazi, ndio tunatafuta hela. So njoo nionyeshe nyuma. Hii ni ofisi yetu tunaifungua kuanzia sasa hivi, mtatukuta hapa na chochote ambacho mnakitaka tutaweza kuwapa. Tumekuja Moshi sasa hivi.
Tunauza rejareja na jumla jumla.
Mkitaka kwa njia ya jumla tutawauzia, mkitaka kwa njia ya rejareja tutawauzia. Malighafi yoyote tupigie simu yetu, tuambie unachokitaka, tutawasiliana, tutakuletea popote ulipo. Kwa wale ambao wako Moshi, kwa Moshi tutaletea popote ulipo. Na wewe kama mfugaji wa nguruwe, hii ni fursa kwako, kwamba tunakutengenezea mazingira ya kukuletea kitu kizuri. Tunakuja kwenye hili soko. Soko kidogo lilikuwa shida sisi kuingia, lakini Mungu ametufanyia njia, Mungu ametufanyia wepesi. Kama mnavyojua biashara sio rahisi, biashara ni ngumu. Mpiga picha yangu, naomba sogea karibu, usije ukagongwa na watu barabarani. Sogea kwa huko kidogo. Yes, so biashara ni changamoto na kuna changamoto nyingi tumezipata, tutaelezea, lakini kwa sasa hivi tuende tuoneshe. Nifuate, tuoneshe nyuma. Tuoneshe nyuma mzigo wetu mwingine. Tuweka mzigo. Tumeweka mzigo mwingine. Naweza kuonyesha kwa nyuma tena huku. Mzigo wetu huu hapa. Kwa tuko hapa Mulap Farm, tuko hapa. Huu ni mzigo wetu. Kwa hiyo imejaa na mzigo mwingine tumeweka nje. Njoo tuoneshe. Mzigo mwingine uko nje huku. Tumehifadhi. Kwa hiyo wateja wetu karibuni. Tupo hapa. Yes. This is Mulap Farm. Hii ni baadhi ya mzigo ambao umekuja na mzigo mwingine uko njiani unakuja. Tupe oda, tupigie simu, tutakuelekeza, tutakushika mkono. Kama mnavyojua Mulap Farm hatuna maneno mengi, hatuna longolongo, sisi ni kazi. Tunapiga kazi na tupo kuwasaidia wafugaji. Tutawapa bei ya rafiki, bei shindani katika soko hili. Tumekuja na sisi kuwasaidia wafugaji wa Moshi, wafugaji wa Moshi, wafugaji wa Arusha, wafugaji Babati, Manyara, wote Boma. Karibuni sana, tupigie simu, tuongee, tushauriane. Unaweza kusogea karibu, piga kamera wangu. Yes, so kitu ambacho naweza kusema, Kwa nini tumeamua kufanya hivi kama Mulap Farm? Kwa sababu tumeona kuna changamoto ya upatikanaji wa chakula, na sana sana kipindi cha kiangazi ambayo chakula inakuwa kiko adimu, chakula ni kidogo sana. Kupatikanaji inakuwa ni mgumu sana. Na sisi tumeamua kuleta kwa wafugaji wote, kuwaletea kwa bei ya rahisi, bei rafiki kabisa. Kwa kutaka urahisi, tupigie simu ili sisi tuongee na wewe, tukupange jinsi gani ya kukutafutia mzigo, jinsi gani ya kukuletea mzigo kwa bei rafiki, kwa bei rahisi ambayo itakuwa ni chini ya bei ya soko. Tunataka tupige chini ya bei ya soko kwa sababu gani? Wafugaji sisi ndio wazalishaji wa nyama. Maumivu tunajua sisi, chakula tunajua sisi, namna gani chakula kinavyotusumbua. Kwa hiyo sisi Mulap Farm tunataka tuingie katika hiyo eneo, tuingie katika hilo soko, tuweze kuwasaidia wafugaji wenzetu, maana sisi wenyewe tumepitia changamoto hiyo. Vyakula viko juu, vyakula ni bei ghali, lakini ukija kuuza nyama kwenye soko bado nyama tena inakuwa bei ya chini. Kwa hiyo tunapata hasara sisi wafugaji. Tukaona sasa lazima tufanye maamuzi. Kama sisi Mulap Farm tumeamua kuwa mbele, basi tuingie kwenye upande wa malighafi wa chakula. Kwa hiyo jamani, kama unavyoona, njoo tuoneshe watazamaji wetu. Chakula yetu ni safi sana. Hii ni pumba, inasema pumba nyeupe. Pumba nyeupe, pumba kavu, imekauka kabisa. Imekauka kabisa. Unaweza kuona ni pumba kavu kabisa, imekauka kabisa. Ona imekauka kabisa. Kwa hiyo inaweza kukaa hata mwaka mzima kwenye store yako. Kwa hiyo jamani, tuwasiliane tuone jinsi gani ya kutengeneza biashara. Ehe. And then swala lingine, kama unahitaji kujua bei zetu, tupigie simu. Bei hatuwezi kutoa mtandaoni. Tupigie simu tuongee. Mtu ambaye yuko serious atatutafuta, tuongee biashara, turahisishe maisha. Utafurahi. Biashara yetu ni tumeweka kwa bei nzuri kwa ajili sisi pia ni wafugaji, tunaelewa shida za wafugaji. Tutawafundisha, kumbuka. Ukitaka formula utazikuta hapa. Njoo ofisini kwetu, tembelea, tutaweka formula, tutaonyesha formula, mtazichukua, mtaenda kuzifanyia kazi katika mashamba yenu. Formula ya kuanzia nguruwe wadogo, nguruwe ambao wanakuwa grower, na nguruwe ambao ni finisher na kunenepesha. Na kutaka biashara ya kunenepesha nguruwe, tutapa hizo formula mweze mkazichakate katika mashamba yenu. So nashukuru sana. Kama ni mpya, subscribe, like the video, share the video, waambie wafugaji wote ambao wapo Moshi, wapo Arusha, wapo Manyara, kuna video hii waione, waweze kujua na wachukue mawasiliano yetu, waweze kuwasiliana na sisi. Sasa hivi tuko Moshi. Hapa naongea niko Moshi. Kuna kabaridi kazuri ka Moshi, nimetoka Dar es Salaam lakini sasa nimekuja Moshi, baridi nzuri. Tunakula masema ni ile mtori. Mtori wa Moshi. Na kitimoto ya Moshi safi kabisa. So nashukuru sana jamani, endeleeni kusubscribe, like the video, share the video. Asante sana.